Ijumaa hii Rwanda inatarajia kufanya maadhimisho ya miaka 29 ya kumbukizi ya mauaji ya Kimbari ambayo yalitokea mwaka 1994. Mwenzetu Jamal Hashim yupo huko na tunaungana naye hivi sasa. Jamal, nini kinafanyika kwa wakati huu kuelekea April 7?
Asante sana Raymond Nyamula hapo studio Dar es Salaam. Tuko hapa nchini Rwanda katika mji wa Kigali. Nyuma yangu ni jengo la alama ya kumbukumbu ya mauaji ya Kimbari yaliyotokea mwaka 1994, yaliyositishwa mwaka 1994, na hivi sasa ni kutembea katika maeneo yenye alama ambayo yanatumika kama kumbukizi ya mauaji ya Kimbari. Tarehe 7 mwezi huu tunatarajiwa kuadhimisha kumbukumbu hiyo, lakini hivi sasa nchi ya Rwanda mambo haya yazungumzwi sana. Wanazungumza hatua kubwa za maendeleo ambazo wamepiga katika uchumi, siasa na hata masuala ya afya. Hivi sasa tunapozungumza uchumi unakuwa kwa asilimia 8.2, huku maeneo ambayo yakionekana kunogesha uchumi huu ni masuala ya sekta ya utalii pamoja na kilimo. Lakini tupate maana halisi ya majengo haya na maana gani, tuingie ndani kidogo huku nikutane na afisa ambaye anasimamia. Bwana Vincent, habari yako?
Nzuri sana.
Ndio, kwema?
Nzuri.
Hongera bwana, unazungumza Kiswahili.
Ni kujaribu tu.
Jengo hili lina maana gani pamoja na picha ambazo tunaziona hapa?
Hii mjengo ilijengwa na government ya Rwanda kwa sababu hiyo wakati wa kitambo ilikuwa parliament na ilijengwa kufunza wananchi historia ya ilikuwa mpigano wa katikati ya hiyo government na RPF. So hii iko hapa kwa parliament bado kufunza wananchi hiyo historia mbaya ilikuwa katikati ya government hiyo iliisha, na sasa ikilifunguliwa na Comrade Paul Kagame ambayo kufunza wananchi chenye chilifanya hiyo kitambo isirudie kwa
Ni kitu gani hasa unaizungumza? Ni historia gani?
Ni genocide ilikuwa kwa makabila katikati ya Tutsi na Hutu, ambayo government ilikuwa inataka kuongoza taifa peke yake na kwa amana ya wa ukabila tu peke yake na kuendelea na hiyo akili ya kuua watu. Na sasa hii ikijengwa hapa kufunza, na RPF ndio ilisimamisha hiyo genocide. Sasa wananchi wanakuja hapa kuvisit ama kutembelea hii museum ndio wajue ni nini ilikuwa inifanya katikati ya hiyo nchi ya Rwanda ya kitambo na hii ya huku ya RPF ilifungua.
Nyuma yangu kama unavyoona ni picha za kumbukizi ya matukio ya mauaji ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini namna ambavyo yaliweza kuzuiwa na kikosi cha Rwanda Patriotic Army ambacho ndicho kinachoongoza serikali ya hivi sasa. Matukio haya yapo katika picha hizi ambazo unaziona. Tutazidi kukuletea matangazo zaidi katika vipindi vyetu vingine, lakini kwa muktasari tu tuseme hayo wakati huu ambapo taifa hili linaendelea kupiga maendeleo kwa kasi, hasa katika teknolojia ya tehama pamoja na masuala ya sekta ya utalii. Kutoka hapa katika mji wa Kigali, mimi ni Jamal Hashim, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.